Mimi naitwa Doto Kimbanga almaarufu hapa. Tunaona kwamba Simba walikuwa wameingia kwenye fainali wakiwaona kikosi kipana kwamba hawana mapungufu, ila isipokuwa benchi la ufundi la Simba lilikuwa na mapungufu, kwamba Simba ilikuwa na kocha mkuu, Simba ilikuwa na kocha magolikipa, Simba ilikuwa na uongozi wa kusema wana mwenyekiti. Kwa hiyo ndio maana ulimuona Mshindo Msolwa yuko juu, lakini mwenyekiti wa Simba hakuonekana, kwa maana Simba ilikuwa na wenye viti. Tuliona Simba wanakosekana wachezaji wao wenyewe wanasema ni muhimu au nguli, kwa sababu wote ni muhimu. Lakini Yanga nao pia walikosekana wachezaji 7. Sasa Simba kwa mapungufu waliokuwa nayo na kwa umoja waliokuwa nao, yani sio rahisi kukompeni kwamba kuna kitu walikosekana nacho zaidi ya utaalamu wa kiufundi wa Mwalimu Matola. Matola aliingia na approach game kwamba alienda kucheza na Simba na Yanga alienda kucheza mpira wa Lipuli. Yani ukiangalia approach game ya Simba ni ya Lipuli. Yani wanapiga mipira mirefu, wana fiziki. Yanga wanaona kwamba wanacheza ile toto football. Kwa hiyo baada ya kuona Simba wanakuja kubatu sasa, hawachezi ile toto football waliotegemea wao watacheza, na wao Yanga wakaenda kwenye kubatu. Kwa hiyo sasa Simba wakati wanapiga mipira ya counter mirefu, ina maana Yanga walikuwa na uwezo ile mipira wanaiclear, wanaanzisha, wanaenda. Na ndio maana kwamba walikuja kukuta kama Simba walikuja kuangalia Simba midfield ilikufa. Yaani ina maana kwamba huyu Lwangu alikuwa mipira hana uwezo wa kumpelekea kiungo punda. Ulikuwa unamuona kiungo punda Mzamili Yasini anarudi chini kuja kutafuta mipira. Na mimi nilisema kwamba center back ya Yanga wakati nachangia jana hapa kwenye meza hii na wadau wangu, nilisema kwamba ili Yanga wawini anatakiwa kwamba huyu Tonombe Mukoko ina maana arudi kwenye namba 6 hapa, arudi chini acheze kama beki. Yaani Yanga iwe na center back watatu kwa waweza kuwamiliki Simba. Alafu ina maana Zawadi Mauya arudi kwenye nafasi ya namba 6. Kama kuna huyu namba 10 ina maana kama ni Saido ina maana akarudi kuja kucheza 8. Hii ndio Simba iliyowavuruga hii. Ina maana kwamba Yanga waliweza kwamba kufanyaje kuwawini Simba, ina maana walicheza chini. Umenielewa? Kwa kuweza kuwamiliki Simba kwamba wasipige shoot on target hata moja. Simba wasilete madhara kwenye lango la Yanga. Lakini Matola hakuiheshimu yani Yanga. Matola alienda kufunguka kwamba yeye ana uwezo wa kupress, umenielewa eh? Ana uwezo wa kuforce, lakini kitu kile tuliona kabisa kwamba Simba mashambulizi yao yanaanza pembeni. Kwa maana kwamba nani nasema jana huyu Gadiel Michael alikuwa yuko fit, lakini Gadiel Michael alikuwa anachelewa kupiga cross. Umenielewa? Yaani alikuwa anachelewa kwamba kuomba aingie kwenye D. Kwa hiyo pasi zake nyingi ina maana alikuwa anapiga akipigia mbali. Akipigia mbali ina maana tayari Kagere alikuwa anatembea na mtu ninja. Yaani kila anapokwenda anakwenda naye. Kwa hiyo hiki kitu ambacho naona Yanga waliwini. Lakini yote kwa yote mimi nasema kwamba Yanga tuna jambo letu mwaka huu. Na kama tuna jambo letu kwamba Yanga ndio timu ambayo duniani haijafungwa, mwandishi wa habari. Na nasema kwamba kuto kufungwa kwa Yanga, yani hii ni dalili tosha kwamba Yanga jana nilizungumza wakati Simba wanahitaji milioni 15 waende wakajenge uzio wa uwanja kama alivyosema Mohamed Dewji Mo. Mwaka jana alizikosa na mwaka huu akasema anazihitaji, alimwambia Babla. Lakini Yanga kupitia kwamba Senzo Mazingiza na huyu ambaye tunasema engineer, ina maana Garibu alimwambia kwamba hizi hela wakalipe kodi za nyumba nyumbani kwao na ada za watoto shuleni. Kwamba Yanga ilikuwa na mahitaji makubwa na haya, ila Yanga ilikuwa na mahitaji makubwa ya kuhakikisha kwamba mama mlezi wa Yanga Mama Karume anakabidhiwa kombe kwa ajili ya kupeleka serikali ya Mapinduzi Zanzibar. Na tuliona Simba mbele ya rais, Simba huwa hatoki. Tangazaji, yani Simba mbele ya rais, kombe uwanjani hatoki.
Nataka ulizungumzie pamoja na Yanga kushinda, lakini tuliona mashabiki wengi wa Yanga wakiwa wananani sana na wanamkosoa sana Michael Sarpong. Labda unazungumzaje kiwango cha Sarpong katika siku za karibuni?
Asante ndugu mtangazaji. Yani Michael Sarpong alivyokuja alikuwa yuko bora, lakini kadiri siku zinavyokwenda ubora wake unazidi kushuka. Na kama ulikuwa unaona kwamba Michael Sarpong alipata nafasi mbili za wazi, yani alikuwa yeye aimalize ile mechi. Yani ile mechi sisi Simba hatukuwa tunaenda nao kwenye matuta. Na ndio maana kwamba ulijua kwamba ile mechi sisi tulikuwa tunahitaji, na maana tulitangulia kufika. Kwa hiyo Simba kajileta mwenyewe kwenye mtego. Sarpong ameomba kwamba amepata ofa China, kwa hiyo anaondoka kwenda China, anaondoka kwa ufahari akiwa amevaa medali na amehakikisha Yanga haijafungwa.